Kwa mama kanisa. Amen. Asante kwa ajili ya powerful message. Very powerful. Very, very powerful. Naomba tu submit everything unto him ili kile ambacho kinapita basi ndio tutakachoenda nacho ili tusiguseguse sana. Asante sana kwa ajili ya salamu nzito hizo za mwaka mpya na tunazipokea kwa shukrani. Leo nina ujumbe mmoja tu ambao ninatamani niuzungumze kwa ufupi sana, lakini utakuwa ni ujumbe wetu wa mwaka huu. Amen. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6 pale tutakwenda kusoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6.
Tasoma. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Amen. Kila mmoja amepata hapo. Hebu tunaomba kama kila mmoja amepata, hebu tusome wote kwa sauti kabisa kama umepata. 1, 2, 3, anasema
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Kwenye Biblia ya Kiingereza ile nafikiri ni New International Readers Version. Kama unayo msomaji unaweza ukanisaidia. Kwa wale ambao mna enjoy Kiingereza, nadhani kuna tafsiri moja iko hapa nzuri sana.
Tasoma. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mwaka huu nataka nikwambie neno moja tu kwamba don't worry. Amen. Hiyo amezungumza don't be anxious, right? Yes, kwenye translation nyingine anasema do not worry about anything. No matter what happens, tell God about everything. Ask and pray and give thanks to him. Bwana Yesu asifiwe. Do not worry about anything, no matter what happens. Hello? Mwaka huu 2025 ninatamani kumwambia kila mwana NTM kwamba don't worry.
Amen.
Amen.
Yes.
Don't what?
Don't worry.
Don't what?
Don't worry.
Don't worry. This is the message for this year. Don't worry. Lakini on top of hiyo don't worry, kuna mambo mengine matatu ambayo ninataka mwaka huu utembee nayo. Ask, pray, thanksgiving. Hello? Sasa Biblia ya Kiswahili inasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na nani? Na Mungu. Asa angalia Biblia inavyozungumza, anasema msijisumbue. Ameanza na hiyo don't worry. Msijisumbue kwa neno lolote. Lakini anasema katika kila neno, kwa neno lolote msijisumbue. Lakini katika kila neno kwa kusali, kuomba na kufanya nini? Na kushukuru. Jumapili ya leo it's a Thanksgiving service, ni ibada ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa yale amefanya. Tunamshukuru Mungu kwa kuwepo hai, tunamshukuru Mungu kwa afya, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya haya majira. Wanasemaga mwaka mpya ni namba tu zinabadilika na nini, but it's a season ambayo sisi tumejiwekea kwamba tukifika hapa tunaanza ngwe nyingine, and therefore we are thankful kuweza kuona kwamba tumeingia kwenye ngwe nyingine, si ndio? Lakini anazungumza anasema usijisumbue kwa neno lolote, bali asa kwa wale watu wa lugha, anapozungumza neno alafu akaweka bali, kinachofuata huwa ni instruction, ni maelekezo ya kufanya kutokana na hiki ambacho umeambiwa usifanye. Halo? Tuelewana vizuri?
Ndio.
Kinachofuata baada ya neno bali ni maelekezo. Ameanza kwa kukuambia kwamba usijisumbue, yaani tulia kabisa, rest, usijisumbue kwa neno lolote, bali Kwa hiyo kinachofuata ni instruction. Kwa hiyo mwaka huu ninatamani tutembee na hizi instruction ambazo amesema ni ask, pray and thanksgiving. Hayo mambo matatu nitayaeleza vizuri tunavyoendelea mbele. Lakini anapozungumza kwamba usijisumbue, what does that mean? Inawezekana kwamba anasema kwamba labda huu ni mwaka kama tunavyosemaga ni mwaka wa mapumziko, Sabato. Yaani kuingia kwenye pumziko. Inawezekana ndio meaning yenyewe, but our understanding ya Sabato ama understanding ya pumziko ni nini? Mara nyingine understanding ya watu wengi kwenye pumziko ni kukaa bila kufanya chochote. Halo? Kukaa bila kufanya chochote, kwamba ndio nimepumzika, na wana kamstari ka kusimamia. Walokole ni watu wazuri sana, kwa sababu kwenye kila kitu huwa wana mstari wa kusimamia. Wana mstari wa kusimamia kwamba siku ya saba Bwana akafanya nini? Akapumzika kutoka kwenye kazi zake zote. Kwa hiyo kama Biblia inasema nisijisumbue kwa jambo lolote, na mchungaji umeanza na mikwara hapa ya kutuambia mwaka huu tunafanya kazi, mbona kama mnatuchanganya? Lakini nataka ni submit kwako, ana maana gani kusema kwamba tusijisumbue kwa jambo lolote? Anapozungumza kuhusu kuingia katika Sabato, kuingia katika pumziko, haina mahusiano kabisa na kazi yako ya kuleba ya mkono ambayo unatakiwa kufanya. Haina mahusiano kabisa na utendaji wako wa uzalishaji, haina mahusiano. Anapozungumza kuhusu pumziko, ni pumziko but katika higher level kidogo ya understanding, katika upeo wa juu kidogo, kwa sababu pumziko la kweli haliko katika kutenda kwa mikono. Pumziko la kweli liko katika kufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pumziko la kweli liko katika mind, ndo linaanzia katika mind yako, alafu lina reflect huku nje, kwa sababu ninaweza kuwa nimepumzika pamoja na kwamba kuna jambo ninafanya. Halo? Tunaenda pamoja?
Amen.
Kuna mtu ambaye anahangaika wakati anafanya jambo, yani anahangaika kufanya jambo na jambo lenyewe analifanya kwa kuhangaika, na yeye mwenyewe anahangaika na jambo lenyewe linahangaika. Wale mliowahi kukamata panzi mkiwa wadogo, of course hapa ni wachache sana, mzee Mushi na nani, mko wachache sana. Elia hujawahi kukamata panzi, nyinyi mmekuja kwenye ulimwengu huu wa 3D. Panzi wenyewe mnawaelewa kwa 3D. Kuna namna huwa wanaruka. Sasa namna ya kuwakamata unajigundua, ili uweze kuwakamata vizuri unakuwa kama wao, kwamba na wewe unarukia pa, akiruka na wewe unarukia pa, akiruka na wewe unarukia pa. Kwa hiyo unakuwa ndio mwendo wa kuhangaikiana, mnahangaika. Pumziko la kweli ni lile ambalo linaanzia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza ukaonekana kwa nje kwamba umekaa nyumbani haufanyi chochote, lakini hujapumzika. Nadhani hapa kuna watu ambao mmewahi kulala lakini hamjalala, si ndio? Yaani umepumzika kabisa nyumbani, sio tu nyumbani, kitandani. Uko kabisa pale umepossess kinetic energy, umetulia. No potential energy. Lakini hakuna unachofanya, haujapumzika kwa sababu mind yako haijatulia hata kidogo, kwa sababu haina majibu. Mind yako inasumbuliwa kwa sababu there are issues in your life ambazo hazijawa solved. Januari imeanza, hujanunua viatu vya shule vya watoto na vimepanda bei. Kwa wale ambao mna watoto mnaielewa hii lugha ninayozungumzia.
Amen.
Kiatu kikifika Januari cha shule kinapanda bei hata kama ni kibaya. Kwa hiyo mkiona watoto wengine wana viatu vibaya, msifikiri vimenunuliwa bei rahisi, vimenunuliwa ghali, sema ni Januari. Kwa hiyo unapoingia kitandani ukataka kulala, unaona viatu, unaona ada. Always kwenye kila shule kuna mwalimu mmoja hivi mnoko kwenye kudai ada, anadai kama shule ni ya babake. Huwa sura ya yule inakuwa inakujia kwamba huyu nitamueleza nini. Kwa hiyo masaa uliotakiwa huo umepumzika, unakuwa hujapumzika. Kwa nini? Kwa sababu you are worrying about the things ambazo bado hazijawa accomplished. Kuna mahali naelekea na mtu, naomba tusipotezane.
Amen.
This year Mungu anatukirimia nafasi nyingine, mzee Mushi, ya kuto kuworry. It does not mean kwamba matatizo hayatakuwepo, no, lakini anataka kuintroduce pumziko. Akiintroduce pumziko ndani yako ni ile state ya kuwa na tumaini. Kwa pamoja na kwamba kuna mawimbi, lakini kuna mtu mmoja amelala kwenye sheti. Sio tunaanza kuongea naye kitu hapa.
Amen.
Mawimbi yanakipiga kile chombo ambacho Bwana alikuwa ndani yake, wakahangaika. Angalia walichokifanya, walihangaika wakatupa mpaka mali zao nje kwenye maji, wakapata hasara namba moja. Sawa sawa, eh? Chombo kinajaa maji, wanachota maji wanapeleka nje. Baadaye wakaona sio tu maji, wakaanza kurusha na mizigo yao nje ili kukisave chombo. Lakini cha ajabu ni kwamba mwisho wa siku kile chombo hakikuzama. Kwa hiyo waliishia kula hasara for nothing. Hello? Then Yesu anakuja anasema, mbona kama hamna imani? Kwa sababu yeye alishazungumza neno akasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Kuna watu wameingia Januari ambao wanavuka mpaka Disemba.
Amen.
Lakini kiukweli tukiacha ile ya kilokole, hutoboi mpaka Disemba unless unaiunderstand, unaielewa hii concept ya pumziko katika Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mmojawapo ya kitu ambacho Yesu alikuja kukiinstall ulimwenguni kwa watu wake ni kuleta rest. Lakini rest kwa wanadamu haijawahi kukaa mpaka uelewa sahihi unapoingia ndani ya mtu. Yesu na mitume walilisikia lile neno. Yesu alizungumza neno akasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Alipozungumza hivyo, kwake ile ilikuwa ni instruction ya kwenda ng'ambo. Yeye akachukua position akapumzika. Wakati mawimbi yanakipiga kile chombo, sitaki kuamini kwamba eti Yesu yeye alikuwa ametulia tu hivi. No, Yesu naye alikuwa anaenda kijingi kijingi kijingi. Ndio maana wale mnaofikiri kwamba Yesu alilala usingizi, Yesu hakuwa amelala usingizi. Halo? Wewe unalala, kwa hiyo mnataka kuniambia Bwana yetu ana usingizi kiasi hicho? Chombo kinapigwa na dhoruba mpaka watu wanaamua kutupa mizigo mingine kwenye maji, afu Yesu yeye amelala. Usingizi gani? Atarudi kweli? Sije kama atakuwa amelala kweli, basi kama ameenda mbinguni akalala, uhakika wa kurudi ni mdogo sana, kama ulalaji ndio huo. Hakuwa amelala, alikuwa amepumzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa amepumzika. Kwa hiyo dhoruba na yeye ilikuwa inamuaffect, ilikuwa inamrusha huku na huku. Wale ambao mmepanda meli mnaelewa, si ndio? Mnaonaga zile jinsi ambavyo zina ikicheza, huwezi kusema kwa sababu mimi na imani sichezi, unacheza nayo, una dance nayo. Sema unakuwa na imani kwamba tutafika.
Ndio.
Lakini kudance, una dance na yenyewe. Kwa hiyo Yesu wakati wa zile turbulence, wakati yale mawimbi yanapiga, na yeye alimkumba mle ndani, na yeye akawa anaenda kushoto, anarudi kulia, anarudi kushoto, lakini hakubadilisha namna yake ya kufikiri, hakubadilisha position yake kwa kile ambacho alikuwa amekiamini kwanza, kwa sababu alikuwa yuko katika pumziko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tofauti na mitume wao kwao hakukuwa na hilo la kujua kwamba tumepumzika. Kwa hiyo to them it was an issue, na walikuwa wanafikiri wanaweza wakaangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja Paulo anaizungumza sasa hii hapa mbele, anasema don't worry. Usijisumbue kwa neno lolote. Kujisumbua halisi anako kuzungumza ni ile hali ya kuangaika kutafuta solution ya jambo lisilokuwa na solution. Okay. Ngoja niiweke vizuri. Ile hali ya kujisumbua kutafuta jawabu kwenye jambo ambalo huna jawabu na huwezi kupata jawabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali Yesu akasema sijaona mtu yoyote ambaye kwa kujisumbua anaweza hata akaongeza urefu wa unywele wake. Halo?
Amen.
Kwa hiyo worrying ni mojawapo ya kitu ambacho kinaua sana kanisa, wana wa Mungu hasa in particular, kwamba kesho itakuwaje. Pamoja na kwamba you have a promise ya kesho, lakini there's that way mtu unajikuta umekaa kwenye worries. Sasa ninazungumza nini? Kwamba mchungaji unasema tusiplan, tusipange labda mipango. Hapana.
Tusifuatilie mambo yetu, hapana. Tutayafuatilia mambo yetu, tukipata hasara tutaangalia tumepataje hasara, kwa nini tumepata hasara. Lakini kitu ambacho hatutakiruhusu ni kuwa na hiyo hali ya kujisumbua ndani, the worry, kile ambacho nakizungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaweza kuwa unapita kwenye situation fulani, lakini how many times tumefundishana kuhusu positions zetu kama wana? Ni mara ngapi tumejifunza kwamba Sara, wewe ni mwana, mwana kabisa wa Mungu. Na kuwa mwana wa Mungu, ndugu zangu, sio tu umezaliwa na Mungu, no. Wewe ni extension ya Mungu mwenyewe, kwa sababu kinachonipa mimi kuwa mimi ni ile pumzi ya Mungu ndani yangu, ile zoe, ule uhai kabisa wa Mungu ndio unaonipa kuwa mimi hai, kuwa mimi. And therefore, kama mimi ni sehemu ya Mungu, maana yake ni kwamba mimi nina access ya yote alionayo Mungu. Kuna kitu nimeongea hapa. Yaani level ambayo Mungu amekuweka, sio tu umeketishwa juu kwamba umepata position ya kukaa juu, hapana. But una access ya kiungu ndani yako.
Amen.
And when you have access ya kiungu, maana yake ni kwamba una nafasi ya kucommand katika ulimwengu wa roho na vitu vikawa. But the problem ni kwamba ukikosa ufahamu wa kuielewa hiyo position ulionayo, position ulionayo haiwezi kukuzalia matunda. Sasa hali ya kujisumbua ambayo Biblia inaizungumza hapa, hii hali ya kujisumbua mara nyingi inatupelekea kwenye kuona impossibilities, kwenye kuona mambo yasivyowezekana. Kwamba ninajisumbua na jambo fulani tangu mwaka jana, sioni majibu yake, lakini nimekuwa nikikesha nikimeditate katika ugumu wa lile jambo. Listen, ninapo meditate kwenye ugumu wa lile jambo, actually ninaipa uzima ule ugumu wa lile jambo. Kwa hiyo anapozungumza kwamba do not worry, ni kwa sababu alijua kwamba kile mnachokifanya mkifikiri kwamba kwa kujistressisha kwenu mnaleta majibu, actually unachokifanya sio kuleta majibu, ni kusababisha ugumu uzidi kuendelea. Hello.
Amen.
Utanisamehe kidogo sauti yangu leo, lakini ninaamini kwamba ujumbe wa Bwana utafika. Anapozungumza kwamba do not worry, Wakristo naomba mnisikilize. Nimesema hii ni message yangu ya mwaka huu, ninaomba uingie ukiwa umeielewa kabisa. Asilimia kubwa ya matatizo ama magumu kwenye maisha yetu mengi tunachangia kwa sehemu fulani. Hello?
Amen.
Naamini kwamba sisi ni roho, si ndio?
Ndio.
Kila mmoja anaamini kwamba sisi ni roho, si ndio?
Amen.
Sasa wewe kama roho, maana yake ni kwamba unaumba. Yes? Unaumba, si ndio? Na una asili kama ya baba. Baba anaumbaje? Baba anaumba kwa kusema. Baba anaumba kwa kusema. Lakini kusema kwenyewe ni nini? Mnajua yale maneno tunayozungumzaga, yale maneno yanaweza asiwe na maana kabisa. Maneno tu haya maneno yanaweza asiwe na maana kabisa. Maneno yenye maana ni yale ambayo yanatoka ndani, yanatoka kwenye mind, yanatoka kwenye fikra za ndani za mtu. Hayo ndio maneno yenye maana. Ndio maana kukiri tu ya kawaida ya kilokole inaweza isikupe majibu. Ni mpaka ndani yako ushawishike, mtu wa ndani ashawishike, then unapozungumza maneno yako yanazungumzwa maneno yaliyoujaza moyo wako. Kwa hiyo when you are worrying kuhusu situation yako, unachokitengeneza ndani yako ni kwamba unatengeneza impossibility. And whatever that is in your subconscious mind, subconscious mind yako inaichukulia as a wishful prayer. Sawa sawa? Kile kinachokaa kwenye ufahamu wako, kwenye mind yako, kinachukuliwa kama ombi, kama wishes. Kwa hiyo ninapo dwell kwenye magumu na kuyatafakari sana katika ugumu wake, kwa sababu mara nyingi unapoziangalia shida zako huwa Hauoni solution, kwa hiyo unaziangalia shida zako na ukubwa wake. So una cultivate uzima kwenye shida na kwenye zile problems. Kwa hiyo namna ya kuescape hayo ni kuto kuworry. Hello?
Amen.
Kuna mambo ambayo huwezi kufanya chochote. Kuna situation ambazo huwezi kufanya chochote. Na rafiki yangu mmoja alifiwa na rafiki yake wa karibu sana. Baada ya ule msiba ilimchukua muda mrefu sana. Kila siku anaumia moyoni, anaumia moyoni. Kila siku anasikitika, kila siku anaumia. Swali langu ni kwamba kwa huzuni yako ana uwezo wa kurudi? Hapana. Kwa kuworry kwako anaweza akarudi kwamba itakuweje? Hapana. Kwamba atarudi aje aweke situation sawa? Hapana. So the solution ni kumshukuru Mungu na kuendelea mbele, kwa sababu there is nothing you can do about it. Mwaka 2025 nataka nikuambie hivi kwamba yale usiyoweza achana nayo. Concentrate kwenye yale unayoyaweza. Bwana Yesu asifiwe. Usihangaike na yasiyowezekana. I am not saying kwamba tusijaribu, I am not saying kwamba tusipush kwenye kufanya kazi. No, in our mind kuna mambo yamejaa kwenye akili zetu mpaka yanatupa magonjwa kwa sababu tunasumbua akili zetu. Sio kwamba tunaleta majibu, no, tunasumbua akili zetu na majibu hayaji. So anasema kwamba don't worry, usijisumbue kwa neno lolote. Sasa ameweka mambo matatu pale ambayo ndo hayo nataka niyaseme alafu nimalize. Amesema bali katika kila jambo kwa kusali, kuomba na kufanya nini?
Na kushukuru.
Na kushukuru. Sasa kwa Biblia ya Kiingereza amesema ask, pray and thanksgiving. Kuomba na kusali vinatofautiana. Kuomba na kusali vinatofautiana. Sijui kipi prayer ni kipi. Hivi prayer ni maombi au ndo kusali?
Sali.
Kusali ndo prayers. Aha. Yes. Alafu maombi ndio ask.
Yes, request.
Si ndio?
Yes.
Naomba nikusaidie kitu kimoja kwamba kuna hizi mbili. Anasema bali kwa kuask, kwa kuomba. Kuomba una need specific za kwako wewe ambazo unazizungumza. Ndio ile alisema kwamba haja zenu zijulikane na Bwana. Kuna mahitaji ambayo unayo wewe, kuna vitu ambavyo unavyo wewe unataka kusema, unataka ku request direct to the Father. That's number one. Lakini prayers ambayo ni sala ni tofauti. Prayers is more of meditation. Prayers ni zaidi tu ya kuomba. Prayers sana sana ni kusikiliza. Kwa sababu Mungu ambaye ni sehemu ya wewe anao plan. Remember, Mungu ambaye ni sehemu ya wewe anayo plan. Kwa hiyo if you can listen, you can understand the plan.
Amen.
Unajua mara nyingine Mungu hahitaji kuzungumza, but wewe unahitaji kurealize. Hello?
Amen.
Anaongea na mtu humu ndani.
Amen.
Kuna mambo mengine ambayo Mungu hahitaji kuzungumza, ila wewe unahitaji kurealize, kwa sababu that part of God in you knows that thing. Ile sehemu ya Mungu ndani yako, maanake inayo same memory alionayo Baba, kwa sababu Baba is the source. Mungu ndugu zangu ni source, ni chanzo. Chanzo kinachotokana na chanzo kinafanana na chanzo. Kinaweza kisionekane kwa sura na size kama kinafanana na chanzo, lakini ukipima DNA, ukipima ile content ya ufahamu, utagundua kwamba vinafahamu sawa.
Amen.
Kwa hiyo us being in a lower dimension, ile hali yetu ya kushushwa katika hali ya chini kunasababishia kupoteza memory ya vile tulivyo, ambavyo ndivyo Baba alivyo. Kwa hiyo the plan of the Father ni kitu ambacho kiko within us, and therefore there are times we need to listen.
Ndio maana ya prayers ambapo unaweza kuifanya through meditation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kama kuna watu ambao wana disadvantage ni sisi walokole. Mifumo yetu ya kuomba ina changamoto. Lakini kwa New Testament Ministries hapa Dar es Salaam tutakwenda kuendelea kujifunza sana so that we can change the way that we pray. Kwa kuelewa kuna kuomba na kusali. We need to do both mwaka huu. Sara, mwaka huu tutaomba, mwaka huu tutasali. Mwambie jirani yako mwaka huu nitasali.
Nitasali.
Mwambie jirani yako mwaka huu nitasali.
Mwaka huu nitasali.
Inawezekana tumekuwa tukiomba sana kwa sababu that's the thing we've been introduced to. Kwa hiyo kila tukinani, Baba uliye juu mbinguni, wewe unayeketi mahali palipoinuka juu sana zaidi ya vyote. Hey, unaanza kueleza issues zako pale na nini na nini na nini. Sawa, we've done that. Lakini there is another thing ambayo ninatamani mwaka huu tuiingie na tuienjoy, ni hiyo ya kusali. A place ambako unaruhusu kuinteract na ulimwengu wa roho, and therefore your mind au roho yako inaanza kugain memory, inaanza kugain memory. Inaposema inaanza kugain memory, ni kuiona plani ya Mungu, ni kuona timeline ya Mungu, ni kuiona dispensation Mungu aliyoiweka kwa wakati, kwa sababu kama iko ndani ya Mungu maanake iko ndani yangu. Au unaongea vitu vikubwa mno kwa watu ambao hamjajiandaa. Listen, ndugu zangu, tumekuwa tukisikia kuhusu kutembea katika roho, si ndio? Na nilianza kuizungumza mwaka jana.
Ndio.
I am telling you katika Kristo Yesu kwamba sio jambo la kawaida. Na yoyote ambaye anaweza hii journey hawezi kuwa mtu wa kawaida, kwa sababu this is going to change you and make you one of gods.
Amen.
Ndio pale utaelewa Mungu anasema kwamba Mungu akiwa amekaa katikati ya miungu, akiwa anafanya kikao na miungu. Mungu akiwa katika kusanyiko la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This year kwa neema ya Mungu tutakwenda kuielewa hii ya Mungu kukaa katika kusanyiko la Mungu, kwa sababu God is going to raise people ambao they will move beyond the normality of the human being. Wataenda zaidi ya ukawaida wa mwanadamu to become gods.
Amen.
And when you become God, ndio pale tunapozungumzia, ukisikia ile ombeni nanyi mtapata, haikogi tu kwenye kuomba kawaida. No, iko kidogo extra. Hawa ni wale ambao wanazungumza na vitu vinakuwa kwa sababu ni miungu.
Amen.
Tulimzungumza Yusufu kwamba Yusufu alifanikiwa sana, not because Yusufu alikuwa prayer warrior. Mlishawahi kusikia mahali mwenye maombi Yusufu alienda? Maana siku hizi kuna kuwaga na safari za kwenye maombi, si ndio? Sio mbaya, hata mimi naendaga kwenye maombi. Lakini Yusufu hakuwahi kukaa kwenye maombi. Ila Yusufu alikuwa, Biblia inasema kwamba akafanya kwenye nyumba ya Potifa, akapata kibali machoni pa Potifa. Na yeye Potifa alipomwangalia akasema huyu mtu ana roho ya miungu ndani yake, kwa sababu he was operating as God.
Amen.
For you to be able to operate as God, lazima the memory of Godship in you iweze kuwa accessed. Kwa hiyo 2025 kusali.
Amen.
Tutaomba na tutasali. Kwa sababu amezungumza sema do not worry.
Amen.
It doesn't matter what happened, but do not worry. Listen to me. Kuna watu ambao mmeanza biashara, wengine mlizianza December, si ndio? Kuna watu wengine mnaenda kuanza biashara January, February, March. Mnakwenda kuanza biashara. This is my message to you kwamba do not worry.
Amen.
Yaani kuna kipindi hasara itakuja mlangoni kwako, lakini do not worry.
Amen.
Do not worry. Do not worry when things are not going on your way.
Yes.
Do not worry. It doesn't matter what, but do not worry.
Amen. Amen.
Ila unayo mambo matatu ya kufanya. La kwanza ni kuomba, kusali na kumshukuru Mungu.
Omba, sali.
Haya mambo matatu will take you through everything. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Mungu anataka kurestore spirituality kwenye kanisa lake. Mungu anataka kurestore spirituality kwenye kanisa lake.
Amen.
Sio tu walokole wa kuzungumza.
Amina.
Listen to me, unajua hata kuna watu tunasemaga kwamba Hawa hapa ni watumishi wa shetani. Mambo wanayofanya ambayo hatuyaelewi. Lakini unajua what's funny? Funny ni kwamba we even don't know kama ni kweli ni wa shetani au ni wa Mungu. But when your spirituality has been restored, you will know. You don't need to say anything. You just know kwamba mwamba anafeki.
Amen. Amen.
Kwa sababu he does not have one spirit with me. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Katika mambo yote usijisumbue kwa neno lolote. Do not worry about anything. But in everything ask, pray and thanksgiving.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Nimalizia hapo kwenye thanksgiving. Asema nakushukuru. Shukrani ninavyoweza kusema mimi ni kuna mwimbaji mmoja rafiki yangu Paul aliimba akasema ni ishara ya imani. Si ndio?
Ndio.
Mnakumbuka ule wimbo wake?
Ndio.
Anasema ni ishara ya imani, the evidence of faith. Of course ninaielewa na ninaikubali hiyo kwa sababu ninapomshukuru mtu kwa kunipa kitu maanake nimepokea, si ndio? So whatever ninasikika nikishukuru manake ni evidence ya kwamba nimepokea. And therefore those wale ambao wanashukuru hata kabla ya kupokea manake wana evidence, wanatoa evidence ya kwamba nimepokea. And that's what we call faith. Hicho ndio tunaita imani. Sasa lakini pia thanksgiving inaingia katika one of the divine principle to success.
Amen.
Mnakumbuka tulipokuwa tunazungumza haya masomo?
Ndio.
Inaingia kwenye ni mojawapo ya divine principle to success. Thanksgiving. Huwezi kuwa mtu wa gratitude, huwezi kuwa mtu wa shukrani alafu usifanikiwe. Haijawahi tokea. Kwa hiyo ni principle ya kimungu kabisa kwamba wale ambao amewabariki watashukuru, na namna zao za kushukuru they become, wanakuwa ni watu wa gratitude, watu wanao gratitude ni kama kufanyaje tuseme? Yule mtu ambaye ni mtu aliyejawa shukrani ana manifestation yake ni namna anafanya, si ndio? Sawa sawa. Kwa mfano, if I give you my time, if you do know what that means, ninamshukuru Mungu for time. Hello?
Amen.
Naanza kuongea na watu wale ambao jana wajaja kwenye usafi.
Amen.
When I give my time, I am showing, najaribu kushukuru kwa sababu ya time niliyopewa na ninatambua. So it's another sign of acknowledgement kwamba you've received. So I give my time. Kama niko blessed with food, ama nimebarikiwa na chakula, nimebarikiwa na fedha, utatambua kwa sababu shukrani yangu ninatoa kwa ku acknowledge kile ambacho nimefanyiwa.
Amen.
Halo?
Amen.
Sawa sawa. Nilipofundisha hapa siku moja nikasema kwamba mmojawapo ya principle ya muhimu ambayo inawezekana ukawa hauna kwenye maisha yako, but I want you to start practicing it, kwa sababu ndugu zangu, hii haihitaji kuwekewa maombi, ni gratitude. Kuwa mtu wa shukrani. Nikasema hapa, nikazungumza, nikasema hata tufanya mazoezi ukifika nyumbani, Grace kwa mfano, umefika tu nyumbani, kumbuka kazini, afu mshukuru bosi kwa kitu chochote pale kazini. Kwamba niliipenda email yako, asante sana kwa email yako. Hello?
Amen.
Yaani tafuta tu namna yoyote ya kushukuru tu, yani au mpigie tu mtu afa akusalimia vizuri, mshukuru kwa kukusalimia vizuri. Yaani anza kucultivate ile hali ya kuwa mtu wa shukrani. Shukrani always is giving out energy. Hello?
Amen. Amen.
As you give out positive energy, manake you will receive more positive energy.
Amen.
That's why huwezi kushindana na watu wenye gratitude ndani yao.
Ndio.
Mara nyingine wengine wanaonekana kama wajanja wajanja, but the issue hata sio ujanja, ni kwamba tu wamejua kodi sahihi, whether wameokoka hawajaokoka, lakini wanajua kodi sahihi.
Sosi utaniambia pale Twiga kuna watu fulani hivi yani wako vizuri kweli na mamlaka, yani wamekaa vizuri na mamlaka, na ndio visafari safari vikitokea wanakuwa wa kwanza kwanza. Ukiwaangalia wale watu hawajaokoka, ila kuna kodi wanazijua. Akitoka safari ana mkungu wa ndizi, ana nini, anapitisha kwa bosi kidogo, bana mzee nimerudi. Asante sana bana, safari ilikuwa ni njema kabisa, nimerudi. Ukiangalia kiutaratibu, kama nimepangiwa kazi na bosi nikalipwa, nimelipwa kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo hata nisiposhukuru kazi yangu nimefanya, si ndio? Halo?
Halo?
Kuna watu wanasemaga hiyo si ni kazi yako, si ndio?
Ndio.
Leo nataka nikuambie tofauti. Kuwa mtu wa shukrani hata kama ni haki yako. Halo?
Ndio. Amen.
Kuna watu hata ukiwapelekea hela yao, yani mtu namdai ukampelekea hela yake anakushukuru. Naambia asante sana ndugu. Asante sana, wewe mtu wa maana sana ndugu yangu. Wewe ni mtu wa maana. Wakati yeye ndo anakudai na amekudai muda mrefu. Kwanza umemsumbua. But unamkuta tu anashukuru. Watu wa namna hii you cannot compete with them kwa sababu kuna principle wanaijua ya Thanksgiving. Mwaka 2025 sisi ni watu wa shukrani.
Amen. Amen.
Yani we are people of shukrani, not kwenye ibada ya shukrani mchungaji aliyosema. No, no, tutakuwa tunashukuru tu kwa sababu ya maisha yetu. Yaani kwamba kuna mtu mmoja atakuja atamnunulia Sara kitenge cha waksi.
Waxi.
Kitenge cha wax, sio waski. Atamnunulia kitenge cha wax kutoka Kongo. Sio kwa sababu Sara amemfanyia chochote. Tena ni mtu tu wa kule kwingine kule. Unajua kuna hao wanaokaa nao karibu, hawa ni rahisi eh? Lakini kuna mtu anakaa upande ule kule, atakuja tu aseme nimejisikia kukubariki mtu wa Mungu. Na unaga unashonaga hizi. Hiki nimetoa Kongo. Hebu na hiki kiangalie. Kitakufaa nadhani.
Amen.
Without asking anything. Unajua imefika mahali ambapo Lili akileta kitu unaanza kuwaza huyu anataka nini? Yaani tumeshakuwa watu wa michongo kiasi hicho. Mkristo hautaki kuwa mtu wa mchongo kiasi hicho.
Amen.
Giving without expecting anything.
Yeah.
Because when you thank someone, you are not thanking him so that you can receive. You are just thanking him because you just thank him. You acknowledge.
Yes.
Kwa hiyo ninaposhukuru, ninashukuru. And hiyo ndio shukrani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Inawezekana ukapokea zaidi kwa kile kitendo, lakini expectations zako ndani yako wewe binafsi, jiambie kwamba mwaka jana wakati tuko kwenye ile maombi ya mwisho, mojawapo ya kitu nilikuwa ninaomba Mungu ni kwamba I want to be successful, na ninazo sababu za kufanikiwa. Sijui wenzangu, mimi ninazo. Sijui, mgeuke jirani yako muulize, wewe unazo?
Wewe una.
Sababu kuna watu wengine niwaambie kwa jina ya Mungu, kuna watu wanataka kufanikiwa ila hawana sababu. Kwa hiyo hata Mungu anaangaliaga, sasa wewe ufanikiwe ili iweje? Ila mimi ninazo sababu za kufanikiwa. Amen. Niliwahi kuwafundisha hapa nikawaambia ninyi ni wana wa Mungu.
Amen.
Na kama wana wa Mungu, mojawapo ya sifa ya Mungu, God is a provider.
Amen.
Unless you are providing to someone, bado you have not become.
Yeah.
Nimeongea lugha ngumu, nimeongea lugha ngumu. Yaani kuna mtu namtoa kanisani kabisa hapa. Kwamba unless umekuwa provider. Provider ni nini? Mtu mpaji.
Mpaji.
Bado hujawa Mungu, hujawa mwana wa Mungu bado. Kwa sababu sasa Mungu kama angekuwa sio mtoaji kama wewe kwa mfano, tungeishije? Tungeishi namna gani? So to imitate ama to mimic ile asili ya Mungu wetu lazima ireflect na kwa nje. Na ndio maana siku ile nikawaambia kwamba kanisa la New Testament Ministries Dar es Salaam, plani yetu sisi lazima iwe sio kwa kanisa hili tu, lazima tuje na mipango ambayo italifaidia taifa la Tanzania, itawafaidia watu wanaotuzunguka.
Amen.
Kama hatujafanya kitu ambacho kitasomesha watoto wa Waislamu, bado hatujafanikiwa.
Amen.
Kama hatujasomesha watoto wa wapagani, kama hatujawapa watu chakula wajane without expecting them to come to our church, bado hatujafanikiwa.
Amen. Amen.
Na siku ambayo nitasema New Testament tumefanikiwa ni pale ambapo tumeweza kukua kwa miradi na uwezo wa kifedha individual and collectively, Tukaweza kuyafanya maono tulionayo, kwa sababu haya ndiyo maono yangu. Utakapobadilika wewe, kila kitu kinachokuzunguka kitabadilika, kwa sababu God is not waiting ili afanye. Mungu amekwisha kufanya. It is just you, wewe ndio unayesubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani mtu fulani mahali hapa, nafsi yako, roho yako ndani yako iinuke na kuyatazama haya katika namna ya tofauti, kwamba Mungu, ninakushukuru kwa mwaka mwingine ambao umenipa, na nimetambua kwamba nimeuingia mwaka wa Bwana, and I have these three things ambazo Mungu nitatembea navyo mwaka huu. Ninaomba unisaidie understanding katika haya, understanding katika prayers, understanding in asking, understanding in thanksgiving. Mungu, ninaomba revelation katika maombi, ninaomba revelation katika kusali, ninaomba revelation katika thanksgiving, katika eneo la shukrani. Oh, listen. Mambo mengine ukiyafanya tu kama wanavyofanya watu wengine yanakuwa ni kama mambo ya kichawi, ya kiganga, na mara nyingi huwa hayana matokeo. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Ninyi mlioko hapa, samahani kwa hiki ninachoenda kukisema. Ninyi mlioko hapa hamwezi kuingia katika ulimwengu wa roho, hamwezi kuenjoy benefits za ulimwengu wa roho kwa kupapasa papasa tu. Mnahitaji knowledge, kwa sababu Mungu amewaweka kwenye kisima cha knowledge, cha maarifa. Kuna mtu mmoja ananiambia, mbona wengine wanaenda kule wanakamata mwizi na nini na mambo yao yanaenda vizuri? Ndio, kwa sababu wao hawajapewa hiyo, wao hawajaitwa kwenye wito ulionao. Kama umejisikia kukaa New Testament Ministry, ninakuambia wewe umeitwa kwa wito mkuu, na kwa sababu hiyo funga mkanda and everything will go for revelation. Everything will go by revelation. Kila kitu kitaenda kwa mafunuo. And that's why my biggest prayer, nimekuwa nikisema hapa kwamba maombi yangu mimi ni kumjua sana yeye, because as ninavyopata more revelation of him, ninazidi kubecome him and ulimwengu unakuwa mwepesi. Sikiliza Bwana, iko furaha fulani hivi inaletwa na fedha mfukoni, lakini Mungu anatuita kwenye furaha nyingine ambayo haiwi determined na mfuko. I am not saying kwamba hatutakiwi kutafuta vitu vya kuweka mifukoni. Mimi mwenyewe amekuwa ni maombi yangu usiku na mchana kwamba Mungu, kabla hujanipa watu kutoka nje watakaokuwa mamilionea ndani ya kanisa hili ninaloliongoza mimi, ninaomba uniinulie watu ambao nitajivunia kwa kusema hawa walikuwa ni vijana tu, hawa nilitembea nao kwenye njia ngumu, and wawe kama taa, wawe kitu fulani cha kuonekana. Ni maombi yangu sana tufanikiwe, lakini we need revelation. Na ndivyo Mungu ameamua. Anapozungumza anasema kwamba vitu vya kimungu vimefichwa tu kwenye mambo fulani hivi madhaifu. Nguvu ya Mungu imefichwa kwenye mambo madhaifu. Maana yake ni kwamba we have to work for, we need to decode things. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie jirani yako, mimi sio Mkristo wa kawaida tena.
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 Listen to me, mtu wa New Testament Ministry. Ninatamani kuwa na kijana mahali hapa ambaye amekata shauri kwamba Mungu, kama uishivyo nitatembea na watu hawa, kama uishivyo nitatembea na mtumishi wako.
Amen. Amen.
Ninakata shauri to seek knowledge.
Amen.
To seek knowledge. Kwa sababu nimetambua it is. Ngoja nikwambie, kuna watu labda mmetutembelea hapa, mmekuja tu kututembelea. Kama hukupapenda hapa ukaondoka ni sawa, lakini ukipapenda hapa ukasema unakaa, manake hii njia ninaizungumza ndio njia yako.
Amen.
Hautakiwi kuwa mtu wa average, lazima uanze kufikiria kutokuwa average person.
Amen.
Mwambie jirani yako, I am not average.
I am not average.
I am not average.
I'm not average.
Mimi sio mtu wa kawaida.
Mimi sio mtu wa kawaida.
Bwana akukumbushe maneno hayo uliyoyakiri hapa leo. Pale utakapokuwa kwenye zile nyakati za maumivu kwa sababu ya kile wamefanya watu, Bwana akukumbushe maneno hayo kwamba wewe sio mtu wa kawaida, hauumizwi na maneno. Imekuwa ni changamoto kwenye makanisa ya Kikristo sasa hivi. Watu wengi wanahama kwenye makanisa na wanahama kwa sababu ya maneno. Ni jambo ambalo huwa linaniumiza sana, lakini mara nyingine huwa najiuliza pia, Hivi kama kweli wewe you are not an average person, ni neno gani litakalokuondoa kwenye njia? God is calling us. Mungu anatuita. And until we are there, tutapiga mark time. Tutapiga mark time. Siku ile apostle alisema kwamba kuna watu wengine hawatakaa waendeshe magari kwa sababu Mungu anapenda motion walionayo, namna wanatembea kwa mguu. Mimi sipingani na mtumishi wa Mungu, nakubaliana naye kabisa. But until you change, maybe when you change your motion, Mungu atakosa interest na motion yako, ataamua upate gari, utembee umekaa. You need to change. Na maamuzi haya hayafanywi na mtu, wala maamuzi haya sio ya kikundi, maamuzi haya sio ya kanisa, maamuzi haya ni ya kwako. Mungu ananiambia nizungumze na watu ambao you are not struggling sana financially. Yaani hauhangaiki sana kifedha, sio tatizo lako kubwa sana. Lakini hapo ulipo sio sehemu yako.
Amen.
God wants to raise you. Actually, sio kwamba Mungu anataka, amekufanya kuwa beyond pale. Kwa hiyo usirizike na level ulionayo.
Amen.
Kuna mtu ambaye unanielewa hiki ninachokizungumza hapa.
Amen.
Usirizike, anza kutaka zaidi. Anza kutaka zaidi. There are times hatuhitaji kujihurumia. Ndio maana mchungaji alikuwa anazungumza yale maneno hapa nikasisimka kabisa kwamba ndugu zangu ni kipindi cha kupiga kazi. Yaani mimi mtu ukiniita kwenye meeting saa 4 usiku is not a problem. Sio tatizo, tuwe tunaongelea tu jambo la msingi. Hello.
Amen.
Wewe mzee Mushi tumelala sana. Mzee umelala miaka karibu 60 umelala. Imagine, yani miaka yako ulionayo umekuwa ukilala nusu ya hiyo miaka. Yaani umekuwa kwenye usingizi. Kwa hiyo kama kuna mtu huko hapa una 40 umelala miaka 20, yani bila kuamka miaka 20. Haitoshi kulala. Ninajua usingizi una sehemu yake. But I am calling you vijana wenye nguvu wa New Testament ministry kwamba it is our time. We just need revelation to these things so that we can start conquering.
Amen.
Anayekonka hajaandikwa usoni, anayekonka ameandikwa ndani. Na ili uweze kuona ulivyoandikwa, it needs revelation.
Amen. Yes.
Asubuhi ya leo ninatamani kwenye hizi dakika chache tulizonazo ambao tunakwenda kumshukuru Mungu, ninatamani kila mmoja tu kumwambia Mungu, ninataka revelation kwenye haya mambo matatu ambayo mtumishi wako amesema, na nitasimama na haya mambo matatu.
Yes.
I will ask, I will pray, and I will be a person of thanksgiving. Wakati wote nitakuwa mtu wa shukrani.
Amen.
This year we are going to practice. Mwaka huu tunakwenda kufanya zoezi katika lile andiko linasema wapeni watu vitu. Bwana alikuwa anatuambia hivyo kwa sababu alijua sisi ni kina nani. Listen to me, umejiangalia wa kawaida mno, ndio maana. Kwani Yesu hakusema kwamba ili mjue mwanadamu? Siku zote akizungumza alikuwa anatuonyesha kwamba possibility, ukiwa mwanadamu unaweza kuyafanya haya. Na kabla hajaondoka akasema mtafanya makubwa kuliko haya. Ndugu yangu, sijui unataka kufanya kubwa kuliko lipi ambalo Bwana amefanya, lakini mimi nimechagua jambo moja. Siku ile akiwa na watu 5,000 wakamwambia kwamba watu hawa hawana chakula. Yesu aliwaambia neno moja, akawaambia wapeni chakula.
Amen.
Aliwaambia wapeni chakula. Watu 5,000 wapeni chakula. Wakamwambia Bwana, hatuna kitu. Sikiliza nikwambie kitu. Wakamwambia Bwana, hatuna chakula cha kuwapa haya. Kwa umri nilionao nimemwambia Bwana mara nyingi kwamba sina cha kuwapa hawa, lakini leo ninabadilisha. Atakaponiambia Bwana kwamba wape watu vitu, it is the time ambayo mimi nitasimama and to give people things.
Amen.
Anza tu kumshukuru Mungu wakati musicians wanaendelea ku play music. Nataka tu, yani hebu iwe moment yako kumshukuru Mungu. Father, I thank you for this word. Ninakushukuru kwa maneno haya kwa sababu ya hii revelation siku hii ya kwanza ambayo tunakutana mahali hapa. Nimetambua kwa sababu everything that I've been worrying about, I should not worry about them. Baadhi yenu mna worry kwa madeni ambayo mnadaiwa. Baadhi yenu mna worry kwa sababu ya vile ambavyo mnawiwa, lakini ninakutangazia katika jina la Bwana kwamba time of worrying is over. Time of worrying is over. Muda wa kuendelea kujisumbua umekwisha. Ni muda wa kumwangalia Bwana, ni muda wa kuangalia msalaba. It is time, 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 it is time. Sharabasekete prahado setaya. Ni wakati, ni wakati, ni wakati sahihi kabisa wa kumwangalia Bwana, kama jinsi ambavyo Kristo alivyoinua mikate ile akamshukuru Mungu to provide for 5,000 people, ndivyo ambavyo Bwana ninaviinua vile ambavyo umenipa kwa ajili ya mamia na maelfu ya watu wa Tanzania. Ndivyo ambavyo Bwana ninainua talenti ambayo umenipa ndani yangu kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Ndivyo ambavyo Bwana ninainua ujuzi ulioweka ndani yangu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ndivyo ambavyo Bwana ninainua vile ambavyo umenibariki navyo kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya watumishi ambao Bwana umewapa, umewaleta kwetu. Ninaviinua kwa shukrani mbele zako, ninayainua maisha yangu kwa shukrani mbele zako, kwa sababu maisha haya niliyo nayo sio ya kwangu, ni wewe umenibariki nayo, na kwa sababu hiyo maisha yangu ni baraka kwa wengine. Muda nilio nao ni wewe Bwana umenibariki nao, kwa sababu hiyo ni baraka kwa watu wengine. Muda wangu utakuwa baraka kwa watu wengine, nguvu yangu itakuwa baraka kwa watu wengine, fedha zangu zitakuwa baraka kwa watu wengine, maana Bwana nimepokea kutoka kwako, nimepokea kutoka kwako, nimepokea kutoka kwako. Kanisa la Bwana, it is time. Kanisa la Bwana, huu ni wakati wetu. Kanisa la Bwana, hii ni nafasi yako, huu ni wakati wako wa kubadilisha kabisa namna uliyatazama mambo, namna uliangalia mambo. Yale uliyoyaona ya kwamba hayawezekani, nina submit kwako kwamba hayakuwezekana kwa namna ya kibinadamu, lakini nina submit kwako, uko uwezo wa kimungu, iko nguvu ya kimungu, iko asili ya kimungu ndani yako ambayo inaweza kuyafanya yale yasiyowezekana yakawezekana. Mwaka huu ninakutangazia pumziko katika jina la Yesu Kristo. Shararabasekete prehedos, ninatangaza pumziko taya manderebokosi ya bataya, ninatangaza pumziko, ninatangaza pumziko, ninatangaza pumziko katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,